TANESCO makao makuu, tuko hapa mbele yenu mwaka huu katika kusherehekea sherehe ya wanawake duniani ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 8 Machi. Kauli mbiu inasema kizazi cha sasa kwa usawa wa maendeleo ya Tanzania ya sasa na baadaye. Usawa huu ni katika kulea watoto. Tunaona mjabagua watoto wako wa kike, wa kiume, na usawa huu uwepo hata kwenye maofisi, hata majumbani, watoto wa kike, wa kiume wote ni kitu kimoja. Watanzania wote ni sawa. Hakuna kusema labda tutasomesha mtoto wa kike ukamwacha wa kiume, ukasema labda nitachukua mtoto wa kike tu sababu mimi ni mwanamke. Lakini tumeona mfano kwa Haijat Rukia hapa, ameweza kuchanganya watoto wote, wakimletea hapa watoto wana shida, amewachukua watoto wote wa kike wa kiume, tunaona hapa. Tunazidi kuomba Mungu akubariki sana kwa moyo wako wa kujitolea, azidi kukupa baraka zake na uendelee na moyo huo.
Mbiu ya mwaka huu inasema kizazi sawa kwa maendeleo ya sasa na ya baadaye. Kwa hiyo hii kauli mbiu inataka kutuambia kwamba, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukisema habari ya watoto wa kike, watoto wa kike wapewe mabweni, watoto wa kike wafanyiwe hivi, watoto wa kike, lakini kauli mbiu ya mwaka huu inatoa usawa kwa watoto wa kike na watoto wa kiume. Make mwisho tusije tukajisahau tukatetea zaidi watoto wa kike tukawasahau watoto wa kiume. Lakini kauli mbiu ya mwaka huu inatukumbusha kwamba ni kizazi sawa kwa watoto wa kike, watoto wa kiume, na ni kwa ajili ya maendeleo ya sasa na kwa ajili pia ya maendeleo ya baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri tuifanyie kazi hii kauli mbiu, tuhakikishe hata kwenye majumba yetu tunatoa fursa kwa watoto wetu wote, wa kike na wa kiume, wote tuwape fursa sawa. Lakini jambo lingine ninalotaka kusema ni kwamba wakina mama kwa kweli sasa hivi tunafanya kazi kubwa, na hakuna kazi ambayo kama wimbo wetu unavyosema, hakuna kazi ambayo wakina mama sasa hivi hawafanyi. Kazi zote wakina mama wanafanya, na mimi nasema tunaweza, hakuna kazi ambayo tunashindwa, lakini ni kujiamini na kuamua kwamba kazi fulani naiweza na nitaifanya. Kwa hiyo tuwape hamasa watoto wetu, hasa wa kike, tuwape hamasa, wasiogope kwamba wanaweza wakasomea kitu fulani na wakakishindwa. Hamna kitu mwanamke ambacho anakishindwa. Kwa hiyo hata kwenye kituo hichi, Dada Rukia, naomba watoto wetu tuwahimize, kama wanapenda kufanya kitu fulani, basi tuwape moyo kwamba wataweza wote, wa kike na wa kiume, lakini hasa wa kike kwa sababu wanakuwaga waoga kidogo, lakini tuwape moyo kwamba wanaweza, kwa sababu hakuna kazi ambayo imeandikwa kwamba hii kazi ni ya mwanamume. Kwa hiyo kama tukiamua tunaweza. Basi kwa kusema hayo machache, tumeleta unga, tumeleta maharage, tumeleta sukari, tumeleta mchele, tumeleta unga wa ngano, tumeleta mafuta, tumeleta milango, tumeleta simenti, tumeleta mbao na tumeleta mabati. Tunaamini kwamba vyote hivi vitasaidia kuendeleza kituo hichi, na hasa kwa upande wa vifaa vya ujenzi, basi pale ulipoanza mnaweza mkakamilisha katika kuwezeka ili kuweza kusaidia watoto zaidi ambao wako mitaani. Kwa hiyo tunaomba kwa kweli vifaa hivi vitumike kama malengo yetu kwa ajili ya kituo. Tutashukuru sana.
Napenda kuwashukuru sana TANESCO kwa kuja. Asanteni sana. Naomba muendelee na moyo huo huo, na hata siku nyingine msisite kuja hapa. Sisi ni kama watoto wenu, na asanteni sana, nawashukuru.
Mwanamke ndio chuo kikuu cha kila mtoto. Mama hata atakuwa na lugha ngumu kiasi gani, atamfundisha mtoto na ataielewa ile lugha bila hata ya kutumia nini, fimbo, kwa sababu mtoto anajifunza kwa kuona na kusikia. Haitoshi utotoni, pia hata mashuleni wanawake ni walimu wazuri sana, wanatufundisha vizuri sana na tunaelewa vizuri sana. Mwanamke ndo alozaa viongozi wote dunia nzima. Yaani sisi wanawake ndo tumezaa viongozi wote dunia nzima, maraisi, mashehe, mapadri na kadhalika. Pia hata mheshimiwa kipenzi chetu Magufuli pia amezaliwa, amefundishwa na ameandaliwa vizuri kabisa na mwanamke. Leo anafanya kazi nzuri inayokubalika katika jamii na inayokubalika katika jamii, wakubwa na wadogo, na hasa sisi wanawake tunamkubali mheshimiwa kwa 100%. Namwombea sana Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye baraka tele, azidi kuilea Tanzania na azidi kuibadilisha Tanzania na kuwa Tanzania ya kisasa zaidi. Watoto wetu wa kike wanaishi kama vile mbuzi na mbwa mwitu. Mbuzi na mbwa mwitu, kwa sababu ukatili wa kijinsia umezidi. Kwa hiyo tunaomba ukatili wa kijinsia ukomeshwe ili watoto wa kike waishi kwa amani katika Tanzania ambayo ina amani.